Ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu tuweze kuangazia vile ambavyo watu waliofanikiwa wanavyolea watoto wao. Ama kwa hakika utashangaa. Naam, kwa pamoja karibu tuangalie vile ambavyo watu waliofanikiwa sana katika maisha, vile ambavyo wanalea watoto wao. Mimi na wewe wenzangu na mie, pangu pakavu tia mchuzi, vipi twalea watoto? Leo nakusogezea vile ambavyo familia zilizofanikiwa, vile ambavyo wanalea watoto wao. Ni tofauti sana na familia zetu sisi wenzangu na mie. Hiki ni chakula cha ubongo kwa siku ya leo. Karibu tuambueambue mawili matatu. Kwa muda mrefu wasomi na watafiti katika mambo ya familia wamekuwa wakifuatilia malezi ya familia zilizofanikiwa kwa watoto wao. Hii ni ukweli kwamba karibu kila nyanja majina ni yale yale, iwe kwenye siasa, biashara, dini na kadhalika. Majina ni yale yale kutoka katika familia ambazo zimefanikiwa. Ukiangalia listi za watawala kwa mfano, zimekuwa zikijirudia tu. Rais wa kwanza wa Zanzibar, mtoto wake tayari naye alishakuwa rais, na wengine ni mabalozi. Mwinyi naye watoto wake ni mawaziri na wabunge, na sasa mmoja ni rais. Rais Jomo Kenyatta alimzaa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Walter George Bush alimzaa George Bush. Alikuwepo Rais Laurent Kabila na Joseph Kabila na wengine kibao tu. Hata kwenye biashara majina ni yale yale, akina Patel, Mangi, Masawe na kadhalika. Ni familia zile zile zajirudia katika siasa, katika biashara, katika dini na maeneo mengine. Nimeangalia familia za kitajiri, familia za viongozi, familia za watu maarufu, familia za kifalme na familia zilizofanikiwa sana katika nyanja mbalimbali. Nikabaini kwamba kuna aina tofauti za malezi kwa watoto wao, tofauti na malezi ya kwetu sisi wenzangu na mie, pangu pakavu tia mchuzi tule. Naam, ukichunguza familia za watu maarufu, familia za kifalme, familia zilizofanikiwa sana katika nyanja mbalimbali, utagundua kwamba hizo familia ziko na aina tofauti za malezi kwa watoto wao, tofauti na sisi pangu pakavu vile ambavyo twalea watoto wetu. Sasa leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu tuone aina 10 za malezi kutoka familia zilizofanikiwa. Naam, ziko aina nyingi mno za malezi toka familia ambazo zimefanikiwa. Leo hapa na kusogezea aina 10 za malezi kutoka familia zilizofanikiwa. Aina ya kwanza, wakati wenzako malezi kwa watoto wao ni kuwafundisha jinsi ya kuikamata dunia kiuchumi, kisiasa, kidini, kielimu na kila anayeishi ndani ya dunia awe chini yao, wewe unaamini malezi ni kuwafundisha wanao kuwa na adabu na heshima kwa wakubwa wote duniani. Yaani unawafundisha kwamba wasipite bila kusalimia na kuwapigia watu magoti, yaani kuwanyenyekea. Kifupi, unafundisha wanao kuwa watumwa wa watu, na wakati wenzako wanafundisha watoto wao kuwa watawala wa watu na mali zao. Ndiyo maana watoto wengi kutoka familia zilizofanikiwa waga wasalimii watu hovyo. Ukiona wamekusalimia, basi jua kwamba wameambiwa kwamba wewe ni fursa, wewe ni mtu tofauti, hivyo lazima wakusalimie. Unaweza kudhani kwamba watoto wa matajiri wana viburi, wala kifupi ni kwamba hawajafundishwa kuwa chini ya mtu. Hata adabu na heshima lazima viwe na mipaka. Naam, adabu na heshima lazima viwe na mipaka. Adabu iliyopitiliza huo ni uoga. Watoto kutoka familia zilizofanikiwa, hata wakiona wageni wamekuja nyumbani kwao, wanawaza ni namna gani watawatawala wageni. Wanajiuliza ni namna gani mgeni atawatumikia wao kivyovyote vile, kisiasa, kibiashara, kiuchumi.
na kadhalika. Na wakati mwenzangu na mimi wewe, wageni wakija kwako, watoto wako wako bize kushindana kuonyesha adabu ambazo umewafundisha. Wakisha salimia wanakaa kimya kuangalia wageni vile ambavyo wanakula na kunywa vinono. Wageni wakiondoka, wanao ndio wanaanza kufakamia makombo. Kwa kweli hii si sawa na hii siyo adabu. Huu ni utumwa. Wageni wakija kwako, kama unaamua kusambaza upendo, unaamua kusambaza vinywaji na misosi, sambaza kwa familia nzima. Hii itasaidia wanao kutoonekana wanyonge, kutoonekana watumwa. Aina ya pili ya malezi. Wakati wewe unawalea wanao kwa vitisho, ukiwapa mikwara kibao, ukiwaambia kwamba hizi mali si za kwao, sio zao, wakatafute vya kwao, siku akifanikiwa unawanyima sababu ya kurudi nyumbani, maana nyumbani hawana chao. Matokeo yake wewe ni mfugaji wa ng'ombe, mwanao anaenda kusomea ualimu ili akafie mbele ya safari, kwa sababu ushamwambia nyumbani hakuna chake. Ni vyema ungempeleka akasomee mifugo ili aje kuendeleza ufugaji wa kisasa. Wenzako walioendelea wanawalea watoto wao katika hali ya kuwafanya warudi nyumbani kuendeleza vilivyoanzishwa na familia zao. Mtoto anakwenda kusoma akiwa na sababu nyingi tu za kurejea nyumbani kufanya makubwa. Ndiyo maana majina ya matajiri ni yale yale, majina ya viongozi ni yale yale, na majina ya watu maarufu ni yale yale. Yaani familia ziko na connection. Acha mwenzangu na mie, mtoto akiondoka nyumbani, ikitokea amerudi, basi ni kurejea nyumbani kuuza mali za wazazi wake na kila kitu, kisha asepe. Ndiyo maana ni jambo la kawaida kabisa kukuta watoto wana maisha mazuri, lakini nyumba za wazazi wao zinavuja. Hawana muda nazo, maana walifundishwa hivyo kwamba wasitie pua kwenye mali za wazazi, wakatafute mali zao, na kweli hawatii pua hata wakifanikiwa. Familia zilizofanikiwa, familia za kitajiri hazipo hivyo. Mtoto anafundishwa kwamba hizo ni mali zake, na hata akifanikiwa urejea nyumbani kuendeleza mali za familia. Aina ya tatu ya malezi. Wakati wewe unampa mwanao zawadi za midoli, nguo mpya, vitumbua na vitu vingine vya kula kula, wenzako zawadi kwa watoto wao ni vitabu vya historia za watu waliofanikiwa, game za kuchangamsha akili na simu za smartphone ili wajue dunia zaidi na kwenda kukamata fursa zilizopo huko mbele yao. Mwenzangu na mimi pangu pakavu tia mchuzi tule, mpaka leo unaamini kumpa mwanao simu ni kumharibu, na wakati kuna watu wameanza kutumia simu ukubwani na bado wakaharibika vile vile. Alafu wanao wenyewe ambao unawanyima simu, unawazuia wasikamate simu, kitambo walishaanza kumiliki simu. Simu kali tu, tena simu zenyewe wanaficha humo ndani mwako, wanakuchora tu. Tena wanao wengine mpaka wamekufollow kwa majina mengine tu, majina ya ajabu, lakini wewe hata haujui. Unasema wanangu hawana simu. Simu wanazo, tena simu kali tu kushinda simu yako. Wanaficha humo humo ndani mwako, lakini haujui. Watu waliofanikiwa huwazoesha watoto wao mapema kuhusu maisha, ili tu wasione maajabu wakalimbuka na kuharibika huko mbeleni. Familia zilizofanikiwa huwatoa hauti watoto wao, tena hauti za nguvu mno, kiasi kwamba boyfriend akimtoa hauti mtoto, mtoto ashangai, ameshazoea. Yaani chipsi kuku kwao sio habari mpya. Sasa subiri binti yako atolewe out na mchumba wake, kitakachomkuta huko hatari, kwa sababu vitu vyote kwake ni vigeni. Chips hajawahi kula, hajawahi kutolewa out, anajionea maajabu tu. Mwisho wa siku inakuwa aibu tele baba sele. Aina ya nne. Aina ya nne ya malezi toka familia zilizofanikiwa. Wakati wa chakula, familia zilizoendelea huwa ni muda mzuri wa kuwasikiliza watoto wao wako na mawazo gani, changamoto gani na malengo gani, badala ya kuwaadhibu na kuwasimanga kama vile ambavyo tuwafanya sie wenzangu na mie.
Huko kwenye familia zetu za pangu pakavu tia mchuzi tule, muda wa msosi ndio muda ambao mtoto atasemwa we mpaka mwisho wa siku anashindwa kuenjoy chakula. Mama atamshtaki mtoto kwa baba, atamwambia makosa yote ambayo aliyafanya mchana kutwa nzima. Mtoto akikata tonge kubwa tu atasemwa, akizoa mboga atasemwa, akinywea maji kwenye glasi ya wageni atapigwa vibao vingi tu. Katika malezi ya namna hii, mtoto hajifunzi kitu zaidi ya kupachukia nyumbani. Sala zake, dua zake zote ni kuomba akue, asepe. Na kweli akishakuwa amesoma, akisepa, amesepa mazima nyumbani. Familia zilizoendelea wana mpaka outing za kwenda kula na kuzungumza. Sisi wenzangu na mie pangu pakavu tia mchuzi tule hatuna hayo. Aina ya tano ya malezi. Wakati familia zilizofanikiwa sana zinawaandaa watoto wao katika mazingira ya kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, sisi tunawaandaa watoto wetu kwamba katika mazingira ya kushindwa umekwisha. Utasikia usiposoma kazi yako itakuwa ni kuwabebea wenzako mizigo. Yaani hapa mtoto anakuwa akiamini kwamba kwenye maisha hakuna plan B. Ndiyo maana watoto wa kileo, watoto wa maskini wako tayari kununua mitihani ili tu wafaulu mitihani yao, wasiwe wanyonge mbele ya wazazi wao. Watoto wa maskini wako tayari kuingiliwa kinyume na maumbile ili tu wafaulu mitihani. Wako tayari kulala na mwalimu ili tu wafaulu mitihani, kwa sababu wameambiwa ukifeli hakuna maisha. Mtoto tangu mdogo analishwa sumu kwamba akishindwa ameshindwa. Utasikia anaambiwa kwamba ukifeli shule utachoma mkaa, ukifeli shule utaenda kulima. Ukitembea na wazazi mkaona watu wanauza vitumbua, wanachoma mishikaki, wanabeba mizigo, utasikia mzazi anasema usiposoma utakuwa kama hao. Kwa kweli haya ni malezi yaliyokaa kimajungu majungu tupu. Umeshamwambia mwanao akifeli jembe litamuua. Utatumia njia gani kumshawishi huyu mtoto aliyesoma kwamba akikosa ajira akajiajiri kwenye kilimo? Thubutu, hawezi kufanya hivyo. Ulishamwambia akifeli atalima. Amemaliza shule, amemaliza chuo, ajira hakuna, lakini fursa ipo kwenye kilimo. Ulishamwambia akifeli atalima, anahisi kwamba kilimo ni kufeli kwake. Kumbe wapo watu wengi tu mashuhuri, matajiri wakubwa ni wakulima. Kilimo kimewatoa. Tembelea familia za wenzangu na mie pangu pakavu uone malezi yao, ama kwa hakika utanielewa tu. Familia zilizofanikiwa wao wanalea watoto katika viwango vya kazi ziwafuate na sio wao kutafuta kazi. Naam, familia zilizofanikiwa zinawalea watoto wao kwamba kazi ziwafuate na sio wao wafuate kazi. Yaani ni malezi ya job creators, sio job seekers. Nikwambie tu, thamani unayowapa watoto wako ndiyo ambayo watakuwa nayo katika maisha yao yote. Ukishindwa kumwandaa mwanao aje kuwa fiti zaidi ya wengine, mwisho wa siku atadharaulika yeye, wewe na wengine wote waliohusika katika malezi yake. Hata hii tabia ya kuambia wanao kwamba mbona mimi nilitembea peku, mbona mimi nilivaa nguo ambazo zimetoboka, hizi tabia ni za hovyo. Ni kama vile unapambana kulipa kisasi kwa wanao. Ni kama vile unahisi ni fahari kutembea peku, unahisi ni fahari kuvaa nguo zilizotoboka. Hii si sawa. Usijisifu kwa kuwa na maisha mabovu, kwa kuwa na maisha magumu, ukahisi ni sifa mbele ya wanao. Aina ya sita ya malezi. Familia zilizofanikiwa zinawafundisha watoto wao kuhusu urafiki, uchumba hadi ndoa na kufuatilia kwa makini. Watoto wanakuwa wakijua kwamba kuingia kwenye urafiki, uchumba na ndoa na mtu maskini ni hatari kwao na familia nzima. Wanaamini sana katika falsafa ya ndege wanaofanana huruka pamoja. Kuingia kwenye mapenzi na mtu aliyekuzidi shida ni sawa na fisi kulala chumba kimoja na simba. Hapo fisi hawezi pata usingizi.
Familia zilizofanikiwa zikiona mtoto ameingia kwenye mapenzi na familia maskini, mtoto wa maskini, hii kwao ni taarifa mbaya, wanaweza hata kumuua. Sisi wenzangu na mie hatuna habari. Mtoto hata akimpenda shetani, kazi kwake. Matokeo yake watoto wetu mwisho wa siku wanateseka sana. Mtoto hata hajaingia kwenye ndoa, lakini ameshachoshwa na kulipa bili za wachumba wake. Mara anunue simu, mara alipe hela ya saluni, alipe kodi ya chumba, anunue gesi. Hapo yeye mwenyewe hata future hana, yani mbele nyuma hana, lakini mwanao ameshaanza kulipia watu bills huko, ameshaanza kununua simu mpya, analipia watu saluni, analipa kodi, anunua gesi. Ni kwa sababu haujamwandaa mwanao. Mwisho wa siku mwanao akifunga ndoa anajikuta yupo kwenye shughuli ya kupambana na umaskini wa nyumbani kwao na nyumbani kwa mke wake. Yaani nitafute hela kwa ajili ya familia yangu, wazazi wangu, mke wangu, wazazi wake. Hapo mwisho wa siku ni vipi naweza kufanikiwa? Ni vipi nitatoka kimaisha? Ni vipi nitatoboa? Binti yako alienda chuo, akampenda jamaa ambaye hana mbele wala nyuma. Kazaa mtoto, kamaliza chuo, jamaa amekimbia. Wazazi mnaingia kwenye balaa la kulea mtoto msiyejua katokea familia ya namna gani. Kuna ukoo tangu umeumbwa ni mtu mmoja tu kafanikiwa kufika chuo na kumaliza, ila kazi hana. Alafu kijana wako ndio kazaa na hiyo familia. Kijana umeoa katika familia ambayo mabinti wote wamezalia nyumbani, hakuna aliyeolewa. Mabinti wote wamezalia nyumbani, hakuna aliyeolewa. Kaka zake wote wamepeleka nyumbani wake zao hapo, hakuna mwenye afadhali ya maisha. Nyumba ukiingia tu inanuka njaa. Wewe ndio umebahatika sasa kupata vijihela vyako, umeenda kuoa hapo. Ndugu yangu, hapo hautaweza kufanikiwa, utabakia pale pale. Yaani ile cycle, duara la umaskini haliwezi kuvunjika. Nikwambie tu, usipambane kumaliza umaskini wa familia za watu, utaumia. Naam, usipambane kumaliza umaskini wa familia za watu, utaumia. Aina ya saba ya malezi. Wakati familia zilizofanikiwa wanapambana kumjenga mtoto awe kama wao, sisi tunapambana kubomoa watoto kwa kuonyeshana nani bora kati ya baba na mama. Baba akimwadhibu mtoto, akimkanya mtoto, mama anamkaangia mayai kumbembeleza. Utasikia, mama, nimemuomba baba hela ya kunyoa, kaninyoa nywele zote yeye mwenyewe, cheki nimebakia kipara tu. Mama utamsikia najibu, shukuru Mungu mwanangu, ungemwomba hela ya dawa ya meno angekung'oa meno yote hayo. Mambo haya huyakuti kwenye familia zilizofanikiwa. Kwanza ni familia ambazo ziko bize na mambo yao makubwa. Baba yuko bize, mama yuko bize, watoto pia wako bize. Watoto wako bize, wanaangalia baba anavyojibu hoja bungeni kupitia smartphone zao. Mwisho wa siku na wao wanakuwa viongozi wakubwa. Alafu twasema majina ni yale yale, mara wao wanabebana. Hapana, hawabebani, wanaandaliwa. Kuna mtu anatamani awe kiongozi mkubwa, lakini si mwanachama wa chama chochote kile cha siasa, na wakati wenzake ile kuzaliwa tu wanakatiwa kadi za vyama, wako na kadi za chipukizi. Unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, na wakati hata akaunti ya benki hauna na wala haufahamu kuhusu bajeti. Wenzako ile kuzaliwa tu washafunguliwa akaunti za benki na wameanza kufundishwa benki vile ambavyo zinafanya kazi. Mwingine akaunti ya benki alifungua wakati anaenda chuo ili tu apate mkopo. Bila mkopo wa chuo asingefungua. Hajui benki zinafanyaje kazi. Alafu mwisho wa siku ndoto yake ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hii ni ngumu. Wenzetu yote haya ni sehemu ya malezi yao, ndiyo maana twabakia nyuma kila kukicha, wao wako mbele. Aina ya nane ya malezi. Watu waliofanikiwa wanawafundisha watoto wao kujali na kuheshimu muda, na hiyo wanafundishwa kwa vitendo na si maneno. Watu wengi waliofanikiwa huwa hawakai kwenye shughuli mpaka mwisho. Naam, watu wengi waliofanikiwa kwenye shughuli Hawakai mpaka mwisho, labda ni ndoa ama shughuli yoyote, hawakai mpaka mwisho. Wengi wanafika wakiwa wamechelewa na kuondoka mapema. Si ajabu kukuta wakaondoka mapema hata kabla ya msosi. Yaani hata kama walichanga, wataondoka mapema tu, wanaaga zao, wanasepa. Wanawahi wapi? Hapana, muda, muda, muda ni pesa. Basi ni hivyo, hata watoto wao na wao ni hivyo hivyo. Ikitokea wamekuja kwako kucheza, muda wa msosi ukifika, wanakimbia nyumbani. Sisi sasa, unaanzaje kuondoka kwenye shughuli ambayo hujala? Thubutu, wa kwanza kufika, wa mwisho kuondoka. Wenzangu na mie pangu pakavu, hatujali kabisa kuhusu muda. Mchawi wa hesabu duniani Bwana Pythagoras alipoulizwa muda ni nini, alijibu kwamba muda ni pumzi ya dunia, muda ni pumzi ya ulimwengu. Kupoteza muda ni kupoteza pumzi. Pumzi ni uhai. Kupoteza muda ni kujitia kabali, kabali ya kiuchumi. Muda ni kama maji ya mto yanayotiririka. Maji ya mto hutiririka bila kujali yanatumika au hayatumiki. Hulazimishwi kuyatumia, hulazimishwi kulima bustani. Yenyewe hutiririka tu. Maji ya mto ni kama muda tu ulivyo. Haijalishi unautumia au hauutumii, muda huendelea mbele tu. Kusubiri kula kwenye kila tukio, kwenye kila event ambao umealikwa, hii ni ishara kwamba una muda mwingi wa kuchezea. Hii ni ishara kwamba huna maisha, wewe unaisha. Kwa kweli unatoa wapi ujasiri kuacha kula chakula ambacho umelipia? Kwa kweli ni kazi ngumu, ndio maana kufanikiwa ni kazi, na waliofanikiwa ni wachache. Waliofanikiwa wanajinyima vingi mno, na bado mpaka leo vingi wanajinyima. Ila kumbuka, maisha yetu yamefungwa kwenye muda. Naam, kumbuka maisha yetu yamefungwa kwenye muda. Kuchezea muda ni kuchezea maisha. Muda ni kitu ambacho tunakihitaji mno kwa kiasi kikubwa, lakini bahati mbaya twakitumia vibaya mno. Ukipoteza muda, muda utakupoteza zaidi. Usikubali watu waibe muda wako. Wafundishe wanao wasipoteze muda hovyo. Wasiwe kama mbwa mfuata bwana wake kila mahali anapokwenda, hata kama ajue anakwenda wapi. Muda wetu ni bidhaa ya thamani, twapaswa kuutoa kwa lengo maalum. Kamwe muda wako usiutoe hovyo hovyo tu. Muda ni mali, muda ni bidhaa ya thamani mno. Ni vyema tukauheshimu. Aina ya 9 ya malezi. Familia zilizoendelea, siri ni sehemu ya malezi kwa watoto wao, na wakati sisi mficha uchi hazai ni sehemu ya malezi yetu. Ukisikia mtu anasema nimenunua kiwanja mwakani na mwaga mawe, huyo ni maskini. Tajiri mtaona tu kitu kimeinuka, kitu kimesimama. Huwezi kufanikiwa pakubwa kama huna siri. Siri ni lugha ambazo utakutana nazo kwa familia zilizofanikiwa pakubwa. Huwezi kuwa nabii mkubwa, mchawi mkubwa, mganga nguli kama huna siri. Sisi tunawafundisha watoto wetu kwamba dunia haina siri, lakini nakwambia kwamba dunia ina siri nyingi mno, na siri hizo zinashikiliwa na watu wenye siri. Utajiri ni siri. Ndiyo maana hata tajiri namba 1 ambaye ni Mungu mwenyewe amebakia kuwa siri. Hakuna anayemjua na hataki ajulikane. Amejifunua tu kwa wachache wenye siri. Naam, utajiri ni siri. Ndiyo maana hata tajiri namba 1 ambaye ni Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ni siri. Hakuna ambaye anayemjua. Amejifunua kwa watu wenye siri tu. Ukiona mtu anasema ni tajiri, basi jua huyo sio tajiri. Utajiri hauna mdomo, utajiri una mikono. Kila kitu unataka watu wajue. Kabla haujafanya ushatangaza. Ukifeli unasingizia umerogwa, wakati wewe ndio umejiroga mwenyewe. Maskini bana. Utasikia mume wangu amenunua gari, gari lenyewe la mkopo. Fulu kutesa watu, fulu kutambia watu. Tajiri apendi aonekane ana pesa. Maskini hupenda aonekane anazo. Mtoto wa maskini Christmas atavaa kiatu cha bei mbaya cha shilingi 60,000, nguo za 100,000, msosi wa 30,000. Hapo pia bado hajaenda kutembea. Atapiga picha pia za kuposti status, alafu ikifika mwezi wa kwanza mzazi wake anakosa ada. Mzazi mwingine mwaka jana mnamo mwezi wa 9 alifanya birthday ya mtoto wake. Aliifanyia shuleni. Darasa zima na walimu wao walikunywa soda, wakala na keki, wakasaza bonge la keki, keki kubwa ya 150,000, soda kreti 5. Leo hii ninavyozungumza na wewe, ada ya kumlipia mtoto wake ana, lakini alifanya birthday ya nguvu mno, birthday ya kushtua. Tajiri hashughuliki na mavazi yako, maskini wenzako ndio hushughulika na mavazi yako. Tajiri afuatilie maisha ya mtu, maskini ndio hufuatilia maisha ya mtu. Aina ya 10 ya malezi. Wakati familia zilizoendelea zinawajengea watoto wao tamaduni wa kusoma vitabu, sisi tunawajengea utamaduni wa kula. Mtoto akikaa muda wote anawaza kula kula tu. Ukiingia vyumba vya watoto wa familia zilizofanikiwa utakuta makabati ya vitabu na magazeti. Yaani watoto muda wote wanasoma na fulu kubukua huko shuleni. Ukiingia vyumba vya watoto wenzangu na mie pangu pakavu tia mchuzi tule, chumbani kumejaa maboksi ya vitu kibao tu, vitu ambavyo havitumiki. Chini ya kitanda kuna majembe, sululu na mabati ya ujenzi. Alafu chumba ni giza nene, muda wote ni giza tu. Dirisha halifunguki, zimesimamishwa frame za milango ya ujenzi wa nyumba yenu. Kwa mazingira kama haya huwezi kupata mtoto mwenye mafanikio, na ikitokea ni bahati mbaya tu, ataibuka na kupotea. Haya tunaita mafanikio ya bahati mbaya. Huwa hayaendi zaidi ya kizazi kimoja, huwa yanaondoka kwa aliyefanikiwa kuyapata. Naam, kuna familia aliyefanikiwa ni mmoja tu, wengine hawajafanikiwa, na akiondoka huyo mmoja basi ameondoka, familia hubakia vile vile pangu pakavu tia mchuzi tule. Ni kwa sababu hatuandaani, ni kwa sababu watoto hawaandaliwi kuendeleza vitu vya familia. Watu wote waliofanikiwa sana ni wasomi wazuri wa vitabu, vitabu ambavyo vinaenda sambamba na falsafa za familia zao. Hawasomi kila kitabu, huchagua vitabu maalum kwa ajili ya kesho yao, kujiimarisha kwa ajili ya kesho yao. Ebana, nimekusogezea hayo machache vile ambavyo familia zilizofanikiwa zinalea watoto wao. Bila shaka utakuwa umeambuambua mawili matatu ama kiduchu siku ya leo. Huu ni mtazamo tu, nimekupa mawili matatu. Ukiona vinafaa chukua, ukiona vifai viache, na wala usipoteze muda kuvifuatilia ambavyo nimevisema hapa. Asante kwa time yako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Shukran, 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 shukran.